E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Kuelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, Yanga akimenyana na Mamelodi Sundowns huku Simba akiwakaribisha Al Ahly kutoka kule Misri, michezo itakayopigwa wikendi ijayo katika dimba la Benjamin Mkapa. Unaambiwa baada ya Yanga kupangiwa na Mamelodi Sundowns, hekaheka ni nyingi kuisoma Mamelodi Sundowns kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huo, matokeo mazuri kwa raundi ya kwanza kabla ya mchezo wa marudiano utakaopigwa Aprili. Hivyo Yanga wameingia msituni kwa ajili ya kuiwinda Mamelodi Sundowns. Mbinu zote wanazo na huenda wakapata matokeo mazuri katika dimba la Benjamin Mkapa. Mabosi wa klabu hiyo tangu walipofahamu timu hiyo itavaana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini katika mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika hawalali, wamekuwa wakipambana kunasa kila taarifa muhimu inayowahusu wapinzani hao ili kuwapa kazi nyepesi Machi 30 watakapokutana kwenye mechi ya kwanza na Aprili 5 watakapo rudiana. Yanga imeamua kumtumia M4 Marupingi ambaye ndiye mchambuzi wa mikanda ya mechi za wapinzani, video analyst, kupata kila taarifa za ufundi ili kukamilisha kazi ya kuijua Mamelodi kabla ya timu hizo kukutana Machi 30 mwaka huu kwa Mkapa. Lakini wakati wamefanikiwa kudukua faili la Mamelodi, ghafla wakapata zari kutoka kwa kocha Mwingereza anayefundisha soka huko Afrika Kusini kwa kuwapa mbinu mpya za kuweza kuwamaliza wababe hao wa Sauzi, kitu ambacho ni kama kinamrahisishia kazi kocha mkuu Miguel Gamondi. Ipo hivi, Yanga inajua mashushushu wa Mamelodi Sundowns walikuwepo Dar es Salaam kuifuatilia timu hiyo ili kujua ubora wa uwanjani, na wamemaliza kazi na kurudi kwao, kisha wakashushwa wengine ambao wanafuatilia mambo mengi ya nje ya uwanja, lakini nao wamejibu mapigo kibabe wakisema hata wao wanajua kila kitu kuhusu wao baada ya kudukua faili zima kupitia msauzi mwenzao. Salamu ambazo Yanga imetoa kwa Mamelodi ni kuambia kwamba kila kitu kuhusu ufundi wao wa uwanjani upo chini ya kocha Miguel Gamondi baada ya fundi mmoja wa Kisauzi kumaliza kazi yake akitumia wiki moja tu kufanya umafia mzito. Yanga imemtumia Maruping ambaye ndiye mchambuzi wa mikanda ya mechi za wapinzani, video analyst, kupata kila taarifa za ufundi kukamilisha kazi ya kuwajua Mamelodi kabla ya timu hiyo kukutana saa 3 usiku Machi 30 pale Mkapa na marudiano kupigwa Aprili kule Afrika Kusini. Maruping ambaye faida kubwa kwa Yanga ni kwamba ameucheza mpira akiwa mwanasoka mstaafu, ameshakabidhi mikanda ya kutosha ya Mamelodi wakiwa ndani ya msimu huu. Ingawa Yanga inafanya siri kubwa kuweka wazi juu ya taarifa hizo za kiufundi, wapinzani wao wakiwa chini ya kocha kijana fundi Rulani Mokwena, lakini taarifa za mifumo yote tayari ipo kwa Gamondi ambaye naye amethibitisha kupata anachokitaka. Sisi hatujalala, tupo kazini hasa na sasa tuna kila kitu kuhusu Mamelodi. Tumeamua kwenda kupambana nao kimya kimya. Kila kitu kuhusu ufundi wao wakiwa ugenini, makocha wetu washavipata tena muda mrefu, alisema bosi huyo wa juu wa Yanga, na kuongeza, bahati kubwa kwetu ni kwamba tuna benchi la ufundi ambalo mbali na kujua Mamelodi pia tumefanikisha kupata kila taarifa zao kirahisi ambazo makocha wameridhika kwamba wamepata mambo muhimu. Tunachokiomba tu ni wenye wachezaji wetu kurejea salama kwenye majukumu ya timu za taifa. Tumeacha wao waseme mtandaoni, hatujatoka mchezoni na watu wanavyoichukulia hii mechi. Tunawaheshimu Mamelodi, lakini dakika 90 za nyumbani zitatuheshimisha tena. Tunajua pia hadi wachezaji wanaotakiwa wanabanwa na kutocheza kwa uhuru uwanjani, ambao ndio injini ya timu yao kuamua mechi. Hivyo ukiongeza na ufundi wa kocha ambaye anawajua kwa undani, tumetulia, aliongeza kigogo huyo. Hesabu kubwa kwa Yanga sasa ni kuhakikisha kiungo wao Khalid Aucho anafuzu vipimo vya uponaji na kuwa tayari kwa mchezo huo baada ya mwenyewe kujifua vikali akitaka mechi hiyo. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ya Yametolewa na kocha Mwingereza ambaye anasema kuwa yeye anaifahamu Mamelodi, hivyo kumwongezea mbinu kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi kuhakikisha anapata pointi tatu muhimu, licha ya pointi tu kufunga idadi kubwa ya mabao ili kurahisisha mechi ya marudiano itakayopigwa kule Madiba nchini Afrika Kusini. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa kocha Gamondi unahisi anatakiwa akifanye ili kuhakikisha Yanga inaifunga Mamelodi katika dimba ya Benjamin Mkapa, lakini na pia kule Saudi basi kuibuka na ushindi mnono kuhakikisha inafuzu hatua ya nusu fainali. Sio mchezo rahisi, sio mchezo mwepesi. Mamelodi ni timu ngumu, hivyo Yanga anahitaji kupata mbinu zaidi kuhakikisha anapata matokeo mazuri na kuweza kurahisisha kazi katika mchezo wa marudiano, mchezo utakaopigwa Aprili mwaka huu. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.